Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Irene Uwoya bwana.
Irene Uwoya.
Leo tuko na Irene Uwoya na mdada huyu bwana ameweza kutoa nafasi kwa mashabiki zake kuweza kumuuliza chochote ambacho aidha wanatamani kusikia kutoka kwake, na yeye hapa naona alipata fursa ya kuwajibu wote waliokuwa wakiuliza maswali tofauti tofauti, na tunafahamu mdada huyu bwana na mambo mengi ambayo watu wanataka kujua kutoka kwake, mapenzi, mahusiano yake ya kimapenzi sasa hivi kidogo tunaona yapo kimya sana.
Yep. Anajisikia. Yeah. Watu wanauliza maswali tofauti tofauti. Ask me a question. Ya kweli. Mtoto wake mara wakina H Baba itokea pale katikati, wakaanza kusema H Baba mara amezaa naye, si mara kwenye mahusiano, mara watunziane siri. Na hisi watu watauliza maswali kama hayo, kwamba kujua je, H Baba vipi?
Una mtoto naye?
Una mtoto naye au ni mpenzi wako?
Unaona? Sasa huyu hapa wa kwanza anasema kwamba hata sijui nianzie wapi, but mimi nakupenda sana. Irene Uwoya akaja akaweka emoji fulani ya kopa pia. Mwingine asema kwamba sina swali ila kuna mtoto yatima ana uhitaji wa mguu bandia. Dada kama mzazi naomba uguswe. Akasema mfate DM Romy Jons, mpe taarifa zote. Huyu mwingine akasema kwamba nakupenda sana, natamani siku moja nikuone sister. Irene Uwoya akaja akasema insha Allah. Huyu mwingine anasema kwamba do you still talk to Tanasha Donna Oketch, kwamba bado unaongea na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunafahamu Irene Uwoya ni moja kati ya mdada ambaye alikuwa na ushikaji wa karibu sana na Tanasha, sio?
Yeah. Shikaji na Tanasha. Yeah, kweli.
Na kipindi yupo hapa Bongo, lakini baada ya kuondoka kidogo haupo.
Ya kipindi kwa Bongo, kwa maana yake ule ukaribu ukawa hauonekani.
Kwa maana yake ukaribu labda ulikuwepo kipindi bado kama shemeji, kama wifi
Yupo kwa Mondi. Kwa maana yake baada ya kutoka hatukuona tena ule ushikaji, hatukuona hata kwenye post labda wanasapotiana kwenye muziki wa Tanasha, labda kazi za Irene Uwoya, kila mtu akaonekana yupo kimya.
kuvunjika.
Kwa hiyo hapa anauliza bado mnaongea?
Bado mnaongea. Na Irene Uwoya akaja akasema oh yeah.
Kwa bado wanaongea.
Yeah, bado tunaongea, lakini
Sio lazima hadi muone kwenye mtandao wa kijamii.
hata kusapotiana hapo.
Kwa ile kupigiana simu nini wanaongea hivyo hivyo fresh.
Kusapotiana je?
Sasa hapo ndo inakuwa parefu ndugu yangu, ni kipengele kinajitegemea kwenye kusapotiana.
Huyu mwingine anasema kwamba sina swali ila nakupenda mno. Akasema nakupenda pia. Kwa sababu kwamba hivi ni kweli ukiwa mzuri unaweza kupata kila kitu. Hivi ni kweli ukiwa mzuri unaweza ukapata kila kitu. Ana maana gani huyo?
Anauliza swali, ukiwa mzuri unaweza kupata kila kitu, kwa maana yake pesa, ukawa na akili, yani maana yake mzuri ana kila kitu.
Uwoya akaja akasema hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Bonge la jibu, kajibu vizuri sana.
Umemkubali?
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba wewe ni kabila gani?
Okay.
Irene Uwoya akaja akasema mimi ni Masai.
Kumbe ni Masai? Mimi nilikuwa najua Mwila Kisema anasema kwamba mara watu kumbe Masai.
Maana nasikiaga Mwira. Kumbe Masai. Okay, sio mbaya.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe upo single au ni taken?
Kwamba una mtu au upo single?
Uko single. Irene Uwoya akaja akasema nimeachwa.
Kitambo sana. Kwa yupo single maanake.
Yaani maana yake yani yeye hayupo single wala hayupo taken ila ameachwa.
Ameachwa. Sawa sawa.
Huyu anasema kwamba una miaka mingapi bwana? Akasema nina miaka 32.
32. Kumbe umri umeenda.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba kwa nini wewe ni mrembo sana jamani? Irene Uwoya akaja akasema God.
Mwenyezi Mungu yeye ndio muuliza kwa nini ulimuumba hivi huyo.
Muulize yeye. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ni kweli mmegombana na Loli.
Nani hapo sasa?
Loli ndo nani?
Au Lulu.
Ndo au Loli eti?
Naisa alikuwa anamaanisha Lulu.
Sasa mbona ameandika Loli?
Nimekosea.
Kama ile laugh out loud ile.
Yeah. Labda ni Lulu.
Na Irene Uwoya alimuelewa na akasema we good.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Hatujagombana.
Huyu mwingine anasema kwamba utakuja lini site? Irene Uwoya akaja akasema soon. Naona majirani zake au wafanyakazi wake
Au fanya kazi wake au fanya kazi. Kwamba unakuja kututembelea tena.
au majirani.
Au majirani, sure. Kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe ni Mchaga au? Akasema hapana, mimi ni Masai bwana. Huyu mwingine anasema kwamba Anasema your dreams are coming true.
Kwamba ulichokuwa unakiota umekifanikisha hata.
Ndoto zako zinatimia.
Zinatimia. Sawa sawa.
Ndoto zako zinatimia.
Kweli zinatimia.
Eh? Irene Uwoya hapa akaja akasema oh yes.
Kila kitu kinaenda sawa. Kama anachoplani kinakuwa sawa sawa.
Sasa kwamba da demu wangu anawishi sana kuone role model wake, anakukubali sana demu huyu jamaa.
Demo huyo mjamaa kama anataka akutane siku moja na Irene Uwoya.
Irene Uwoya akaja akasema inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akibariki.
Mwingine kwamba anasema kwamba sina chochote but you are so beautiful, big up sana. Yeye anasema Mungu azidi kubariki kazi ya mikono yako. Irene Uwoya akaja akasema amen. Huyu mwingine anasema kwamba dada we ni mzuri jamani, Tanzania tumebarikiwa kwa kweli, nakupenda sana ila sina swali lolote.
Kukuuliza.
Irene Uwoya akaja akasema asante baby. Kasa kwamba nakupenda, hivi una mpango wa kuja kuolewa tena? Akasema ndoa ni bahati, ikitokea inshallah.
Naolewa. Kwa anatamani kumbe ni kwamba unajua siku hizi kuolewa ni changamoto. Kwa hiyo ukishapata fresh ataolewa. Akipata mwanaume.
Huyu hapa anasema kwamba mimi ni Mrwanda but siku za hivi karibuni natamani kuja kuwatembelea Tanzania, so naweza nikapata appointment ya kutembelea wewe pia. Irene Uwoya akaja akasema karibu.
Njoo, tupo Watanzania ni wakarimu, unakaribishwa sana.
Huyu hapa anasema kwamba kuna communication kati ya mtoto wako pamoja na familia ya babake kule Rwanda.
Okay.
Akaja akasema familia yake
Familia.
communication ipo, mahusiano yapo kama ya kumwaga kabisa.
Kwa maana yake mahusiano yapo. Okay. Kweli.
Huyu mwingine akaja akasema unatumia mafuta gani bwana? Akamwekea hapa mafuta ambayo anatumia, kwa sababu kwamba anakupenda sana mama Krishi wangu. Irene Uwoya akaja akasema anakupenda pia. Huyu mwingine akasema Irene Uwoya una nyumba ngapi mama?
Nyumba zake.
Nyumba zake. Irene Uwoya akaja akasema na nyumba mbili.
Sawa sawa. Za kwake. Kumbe yuko vizuri sana.
Vizuri.
Yuko vizuri.
Kwa mdada mhangaikaji mpambanaji, nyumba mbili.
Kwa mdada mpambanaji hivi, tunasema kwa mdada tu, yani kwa mdada kuwa na nyumba mbili, basi yuko vizuri sana.
Iko vizuri. Wanaume hatuna.
Watu tupo tu mahohehahe, yani hatueleweki, hatuna mbele wala nyuma. Hatujui leo pana kuchaje, yani kesho mahohehahe.
Manini?
Watu wa kawaida sana, wengi sana, lakini mwanamke kuwa na nyumba mbili, alafu miaka 32, yuko vizuri sana.
Iko vizuri.
Kwa kumbe kuna wabongo wako vizuri, lakini huwa hawataki ku appreciate.
Kwa sasa kwamba I love you dada, huna gabaya na mtu, una moyo sana we dada. Irene Uwoya akaja akasema asante, nashukuru. Bwana, weka comment yako hapo chini, na bado tunaendelea na maswali na majibu kutoka kwa mashabiki pamoja na Irene Uwoya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.